Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi khair. Happy New Year. Leo Huraira Classic wanatimiza miaka 5 miladia tokea kuasisiwa kwa kundi hili, na leo ikiwa ni tarehe 1 Januari 2024. Tunapoiangalia hii miaka 5 inasomeka ni miaka ya miladia tokea azaliwe Jesus au Masihi alayhi salatu wassalam. Ni mwaka ambao sisi kama Waislamu unatuhusu. Nataka niseme kwa wale ambao wana tabia za kuwakufurisha Waislamu wenzao eti kwa kutakiana heri ya mwaka mpya wa miladia kama hivi 2024, au ukasema kullu amin wa antum bikhairin au happy new year, kwamba ni ukafiri. Ndugu zangu, tusome vizuri kwamba sisi kama Waislamu tuna tarehe yetu ambayo inanasibika na Hijria, ndio identity yetu ambayo inasomeka kama mwaka 1445. Lakini pia tuna mwaka huu miladia ambao unasomeka kama 2024, unanasibishwa tokea azaliwe Masihi alayhi salatu wassalam, na huu wetu tokea mtume alipohama min Makkah ila Madina. Sasa mwaka huu wa miladia ambao tunautumia katika maisha yetu ya kila siku, tukisema ni mwaka wa kikafiri, maana yake hatutaweza kuutumia. Otherwise leo usiniambie kwamba Huraira unatimiza miaka 5, au wewe usiniambie kwamba leo umebadilisha umri wako au utabadilika umri wako utasomeka vingine. Tukiulizana vitambulisho vyetu, vyeti vyetu vya kuzaliwa, nikikuuliza passport yako na umri wako, utasema kwa tarehe hii. Kwa hiyo unaposema kwamba hautuhusu au wakikafiri na kadhalik, yani sawa unajitekenya mwenyewe alafu unacheka mwenyewe, ni kitu ambacho ghairi maakul, hakiingia akilini. Mwaka wa miladia unatuhusu na ndio maana tunautumia, na wala si haramu kuutumia. Haiwezekani iwe haramu kuutambua, iwe halali kuutumia. Hivi inawezekana? Kuutambua ni haramu 2024, lakini kuutumia ni halali. Hii akili inatoka wapi? Kwa hiyo tunapozungumzia kubadilika kwa mwaka huu ambao unanasibishwa na miladia tokea azaliwe Masih, kwetu hakuna shida juu ya hilo, insaha dhalik, na ndilo tunalokwenda nalo. Kwa hiyo miaka yote hii ni miaka ambayo sisi kama Waislamu inatuhusu sana. Nimesema hili kwa sababu, na tuna misingi ya kusema hilo, ili watu tuache ujinga fulani fulani hivi. Sasa leo Huraira Classic wanatimiza miaka 5 hii ya miladia, ambayo wewe nikikuuliza cheti chako cha kuzaliwa utaniambia una umri kadhaa kwa tarehe hii. Sasa miaka 5 ya Huraira Classic ni miaka ya kujivunia kwamba vijana hawa wanafanya vizuri kufikisha ujumbe katika sura hii, wanafikisha da'wa kwa njia hii, ya sanaa ya uimbaji. Unajua da'wa kuna kaifiyat, kuna namna nyingi ya kufikisha da'wa, pia hata kwa kuzingatia mazingira watu walionayo. Na ndio maana leo duniani kuna waimbaji wakubwa ambao wanafahamika duniani, wanaimba mambo mazuri wakimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisifu ali baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisifu ashabi Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wakisifu abtal almuslimin, mashujaa wa Kiislamu, au nyimbo zinatumika kuwashajiisha wanajeshi, kuwashajiisha wapiganaji, kuwaliwaza mashujaa, na bali zimetumika hata kuwaliwaza wanawazuoni, kasaid, anashid. Mabwana wakubwa wameliwazwa kwa nyimbo, kwa kasida namna hiyo. Ni mambo ambayo yapo na yanatumika, na hawa vijana wameitumia njia hii na wanaendelea kuitumia, na sisi tunawasapoti kwa sababu ni moja ya njia ambayo wameiamua au wameamua kuitumia, na inasaidia kufikisha ujumbe wa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa usiku huu si usiku wa kusema maneno mengi, ni usiku wa kutakiana kheri na baraka za mwaka 2024 na mwaka wetu tunaoishi nao Islamia 1445. Mimi niwatakie mafanikio ya miaka yote hiyo, na kama mlezi pia nafurahi kuona kwamba kila siku tunaendelea kuboresha mambo yetu. Leo nimefurahi zaidi hata kuona ukaaji umebadilika, na hivi ndivyo ningependa kuona kwamba wanaume wanakaa peke yao, wanawake wanakaa peke yao. Ili jambo liangaliwe sana. Ikhtilat baina ar-rijali wan-nisa linaweza kutuletea shida. Ni vizuri tukaangalia taratibu hizo. Hata wakati ule tulipokuwa na Alhaji almarhum Habibi wa Sadiqi Alhaji Zingizi katika kikundi chake kile, tulizungumza mambo haya na kina Sheikh Ismail, Sheikh Alhadi Umar, na tukakubaliana na tukaboresha mambo kadhaa. Na hata wanapokuwa na jambo lao, basi wanaume wanakaa upande wa kulia, wanawake wanakaa kushoto. Katika sura kama hii Huraira, lisipatikane jambo la ikhtilat. Hata pia tunapokuja kutunza, wanawake wawekewe kikapu chao na wanaume wawekewe kikapu chao, tusije tukapigana vikumbo hapa. Vile vikumbo vile tutarudi katika ila ainu tazni, vikumbo vile tusiletane au tusisababishe hiyo hali hiyo. Kwa hiyo wanawake wanakuwa na kikapu chao upande huu na wanaume wanakuwa na kikapu chao upande huu. Tufanye mambo tukichunga mipaka ya namna hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha mambo haya. Maana wengine wanatia ila kwa sababu nilisema asubuhi, Waswahili wanamsema ule, wanasema samaki akioza mmoja wameoza wote. Lakini hiyo si aya wala si hadithi, ni maneno tu ya Wazaramu wa Dar es Salaam hapa, kwamba akioza samaki mmoja basi wameoza wote. Mtu akiona ila kwenye maulid, mtu fulani kafanya jambo fulani au kasimama uchochoroni kule, basi anasema maulidi yote haramu. Ala, sio umemwona mtu mmoja tu uchochoroni kule, basi ndio uharamishe maulidi yote. Tengeneza hilo ambalo umeona kwamba halifai, lakini huwezi kusema maulidi haifai kwa sababu kuna jambo moja baya umeliona ambalo limefanywa na mtu fulani. Kwa habari ya kwamba samaki akioza mmoja wameoza wote, hayo ni maneno ya mtaani, si Qur'ani wala si Sunna. Kwa hiyo mtu mmoja wawili wakionekana wanafanya sivyo, lisichukuliwe kwamba jambo lote halifai, la, linarekebishwa na kazi inaendelea.
Kullu amin wa antum bikhairin wa layla sa'ida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.